Wachungaji wengi wameliharibu kanisa la Mungu. Andika, wachungaji wengi wameliharibu kanisa la Mungu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ninaamini kabisa unataka kuzungumza na watu wako kutoka kila eneo. Asante Bwana kwa sababu imekupendeza unitumie kama chombo au daraja kwa ajili ya kusudi lako. Zungumza Bwana na watoto wako hawa ambao wako mbele zako wakati huu. Zungumza na mtu yeyote Bwana anayetutazama popote pale alipo, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu unayejua mioyo na viuno vya watu wako. Nakemea kila hila na mipango ya kuzimu ikashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Shetani ana mamlaka ya kuliba neno kwa namna yoyote. Mfalme wa amani, damu yako ikatamalaki mahali hapa, nikiomba na kuamini, amen. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachungaji wengi wameliharibu kanisa la Mungu. Mwambie mwenzako, wachungaji wengi wameliharibu kanisa la Mungu. Rudia tena. Biblia inasema ya kwamba wachungaji wengi wameliharibu shamba langu la mizabibu, wamelikanyaga fungu langu chini ya miguu yao, wamefanya fungu langu zuri kuwa jangwa la ukiwa. Ndugu yangu, somo la leo Mungu anataka kuzungumza na watu hapa. Yamkini kuna wachungaji watarajiwa hapa. Haleluya.
Amen.
Yamkini kuna mtu ambaye Mungu anamkusudia mahali hapa. Lakini nje ya mahali hapa kuna watu ambao Mungu anawakusudia kutoka katika kila kona ya dunia. Mungu anataka kuzungumza na watu. Sio kwamba ninasema hivi na wachukia wachungaji, hapana. Lakini ni kutaka tu kukuonesha namna gani ambavyo shetani amelikanyaga kanisa la leo kupitia watumishi wa Mungu ambao wamegeuka na kuanza kumtumikia shetani pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji wengi wameharibu kondoo wa Mungu, na wachungaji wengi sana wamekuwa ni kwazo la watu kuingia mbinguni. Wamekuwa wakiwazuia watu wasiingie wapi? Mbinguni. Kwa wachungaji wengi wamekuwa wakizuia watu, wanakuwa na hamu, wameokoka kwa msukumo, wameokoka wanataka kwenda mbinguni, lakini wanapofika makanisani wanakutana na wachungaji ambao wanaharibu njia zao, wanashindwa kuishi kulingana na neno kwa sababu ya wanaowachunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tumesoma ule mstari katika Yeremia 12 ule mstari wa 10, Mungu anasema kwamba wachungaji wengi wameliharibu shamba langu la mizabibu. Kwa nini wameliharibu shamba langu la mizabibu? Nataka nikwambie jambo moja, kwamba watu wengi wanapompokea Yesu wanakuwa na shauku, wanakuwa na shauku ya kumuona Yesu, lakini kadri siku zinavyoenda wanapoa. Na kati ya mambo yanayofanya wapoe, jambo moja ambalo nataka kukwambia ni kwa sababu ya wachungaji wengi kutosimama katika njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu yangu, roho yako ni ya thamani sana. Mwambie mwenzako, roho yako ni ya thamani sana. Wala usiruhusu mtu yote achezee roho yako. Usiruhusu mtu yote achezee roho yako. Kati ya kitu ambacho unatakiwa kutunza kuliko vitu vyovyote ambavyo unatunza ni kuitunza roho yako. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba linda sana moyo wako, maana huko ndiko itokako chemichemi ya uzima wa milele. Panapotoka chemichemi ya uzima, pia panaweza pakatoka chemichemi ya mauti. Kati ya kitu kinachoweza kutunzwa zaidi ni roho yako, kwa sababu roho yako ndiyo inayoishi milele. Mwili wako huo hautaishi milele. Jambo la ajabu ni kuona watu wanatunza miili, wanasahau roho zao. Mwambie mwenzako, tunza roho yako kuliko mwili wako. Huo mwili wako ni wa chini, lakini roho yako ni ya juu. Haleluya. Watu wengi sana huwa wanaongelea sana manabii wa uongo. Jamani, wako manabii wa uongo wanalichafua kanisa, wanaacha pande ya shilingi ambayo ina umuhimu sana watu kutazama, na pande yenyewe ni wachungaji wanaoliharibu kanisa la Mungu. Haleluya. Wako wachungaji wa aina tatu. Sema wachungaji wa aina tatu. Aina ya kwanza ya wachungaji ni wachungaji wa kweli, na hao ni wachache. Sema wachungaji wa kweli, na hao ni wachache. Hawa ni wachungaji wanaohubiri kweli ya Mungu kama ilivyo. Aina ya pili ya wachungaji ni wachungaji mawakala wa shetani wasiojijua.
Wachungaji mawakala wa shetani wasiojijua. Haleluya. Hawa ni wachungaji ambao wanasimamia misimamo au ajenda za shetani pasipo wao kujua. Na kuambia ili kukukosha taisi, kukufanya wewe uwe aware, uwe makini, ujue namna ambavyo shetani anatumika ndani ya kanisa la leo. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Korinto wa pili sura ya 11 na mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba shetani hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Si ajabu hata watumishi wake wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki. Kwa hiyo utawatambua, Biblia imetupa namna ya kuwatambua. Utaangalia namna ambavyo wanatoa matunda, utaangalia matunda yao, utaangalia hata makanisa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashangaa makanisa yao, dhambi ipo, lakini wanaichekelea dhambi, hawana uchungu na dhambi. Hawa ni mawakala wasiojijua, wanamtumikia shetani pasipo kujua, ambao wanaitwa mawakala kipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya tatu ya wachungaji ni wachungaji mawakala wa shetani wanaojijua. Sema amen. Hawa wanajijua kabisa kwamba sisi ni mawakala na ajenda yao ni kusimamia ajenda ya shetani. Na usipojua utajikuta unaingia kila kanisa, kumbe baadhi ya makanisa yao ni mawakala wa shetani na ajenda yao wanaitoa kuzimu. Unaishia kusema niko kanisa salama, kumbe uko kanisa ambalo ni sinagogi la shetani. Usipokuwa na macho ya rohoni na kuwa mtu sana wa kusoma neno na kupima kila roho kulingana na neno la Mungu, utapotea. Mwambie mwenzako, ipime roho ya mtu. Tumeamriwa kuzijaribu hizo roho kuliko kwenda kwenda tunakuta mtu anaendaenda tu pasipo kuona. Biblia inasema kiongozi kipofu akimwongoza kipofu anatumbukia wote wapi? Shimoni. Kwa lazima uwe makini sana na dunia leo. Shetani ameliharibu kanisa. Kwa nini wachungaji wengi wameliharibu kanisa? Kwa namna gani wachungaji wengi wameliharibu kanisa? Kwa namna gani wachungaji wengi wameliharibu kanisa? Kuna hoja kadha wa kadha. Naomba nisikilize vizuri. Jambo la kwanza, wachungaji wengi hawahubiri injili ya kweli. Wachungaji wengi hawahubiri injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Wachungaji wengi hawahubiri injili ya kweli. Na hapa wachungaji wamegawanyika katika makundi mawili pia. Wako wachungaji ambao hawahubiri injili ya kweli kwa sababu hawaijui hiyo injili ya kweli. Lakini wako wengine ambao wanaijua injili ya kweli lakini hawataki kuhubiri injili ya kweli kwa sababu ya sababu zao ambazo nitakwambia. Kwa wachungaji wengi hawahubiri injili ya kweli, wengine hawajui injili ya kweli, lakini wengine wanaijua injili ya kweli lakini hawataki kuhubiri. Na wengine wameanza kuhubiri kutokana na misingi na taratibu za dini yao, lakini sio misingi na taratibu za neno la Mungu. Wewe kama mwanafunzi wa Kristo, usipokuwa makini utaishia kuwa kwenye kinywa cha simba, ukajiona uko salama, lakini kumbe upo kwenye kinywa cha simba. Sema amen. Sema amina. Fungua kitabu cha Yeremia sura ya 8 na mstari wa 10 na 11. Tusomee hapo. Fungua, soma. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Soma mtumishi. Yeremia sura ya 8 mstari wa 10 na wa 11.
Yeremia sura ya 8 mstari wa 10 na 11.
Inasemaje?
Nasema kwamba kwa hiyo nitawapa watu wengine wake zao
Kwa hiyo nitawapa watu wengine wake zao na mashamba yao kwa wamiliki wengine, kuanzia aliye mdogo hadi aliye mkubwa kabisa.
na mashamba yao kwa wamiliki wengine, kuanzia aliye mdogo kabisa hadi aliye mkubwa kabisa. Wote wana tamaa ya kupata zaidi.
Wote wana tamaa ya kupata zaidi.
Manabii na makuhani wanafanana,
Manabii na makuhani wanafanana,
wote wanafanya udanganyifu,
wote wanafanya udanganyifu,
wanafunga majeraha ya watu wangu
wanafunga majeraha ya watu wangu bila uangalifu.
bila uangalifu. Wanasema amani, amani, wakati hakuna amani.
Wanasema amani, amani, wakati hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona sasa wanachokifanya hawa watumishi?
Wanafunga majeraha ya watu wa Mungu kwa juu juu. Yaani wanahubiri kwa juu juu. Hawataki kuzama ili watu waweze kusimama katika njia ya nani? Njia ya Mungu. Kuwafunga watu majeraha kwa juu juu ni kusema acha dhambi, lakini hawaisemi ni dhambi gani ambayo mtu anatenda. Ni watumishi ambao kwa mwezi mzima una Jumapili zaidi ya 20, lakini Jumapili zote atahubiri kibali, atahubiri mafanikio, atahubiri namna ya kupata fedha, namna ya kufanya biashara, lakini hautakuta akihubiri watu namna ya kusimama na kutembea katika neno la nani? Neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawafunga watu wa Bwana majeraha kwa juu juu. Hawataki kusema kweli. Na kwa nini hawataki kusema kweli? Ni kwa sababu ya hofu na mashaka walio nayo ndani yao, aidha ya kupoteza ukuu, aidha wanatafuta vitu vyao wenyewe kama tutakavyoangalia. Kwa wachungaji wengi wanaishia kuambia watu amani, amani, wakati hakuna amani kwa wabaya, asema nani? Bwana. Hakuna amani kwa mtu mwenye dhambi. Mtu mwenye dhambi amani yake ni kutubu na kuacha nini? Dhambi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele na nini? Na amani. So amani ni haki, amani ni kuacha dhambi, amani ni kutubu. Lakini unakuta amani, mtapata, mtabarikiwa, na wabariki wote, na wainua wote, ili hali bado watu wake hawajaacha nini? Dhambi. Na hawahubiri watu kuweza kuishi katika njia ya nani? Njia ya Bwana. Unapokutana na kanisa, unapokutana na mchungaji, Jumapili ya kwanza namna ya kupata fedha, Jumapili ya pili namna ya kuinuliwa, Jumapili ya tatu namna ya kushinda sijui, namna ya kushinda sijui, Jumapili ya nne sijui namna ya upenyo wa kimaisha, si namna ya kuvuka kwenda Yeriko, si namna ya kuvuka miamba. Shituka mapema. Sema amen. Lazima ujue kwamba tumeitiwa kuhubiri kwa habari ya utakatifu, kwa habari ya ufalme, kwa habari ya hukumu ya Mungu. Watu wote wajue kwamba hukumu ya Mungu ni kali kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama ni masuala ya upenyo na baraka, Bwana ametuahidi katika Kumbukumbu la Torati 28 kwamba baraka hizi zote zitaambatana na wewe utakapoishi katika kweli ya nani? Ya Kristo. Tena napenda Biblia ya Kiingereza inasema all of this blessing shall come and overtake you. Zitakuja zikuovertake. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo hawataki kuambia watu kweli, wanaponya jeraha za watu juu juu tu. Hawafundishi watu kweli ya Bwana. Hawaambii watu kweli. Wengi wanaambia, akiwaambia ukweli watakimbia makanisa, watapoteza fedha, watashindwa kusomesha watoto wao kwenye shule kubwa, watashindwa kuendesha magari mazuri. Kwa wanawaambia watu juu juu. Mama mchungaji, acha dhambi juu juu. Mzee wa kanisa, acha dhambi juu juu. Lakini sote ni wenye dhambi, hakuna mkamilifu, haina shida, utatengeneza na Bwana. Kwa hiyo hawana ile hasira na uchungu wa watu kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, wachungaji wengi wanatumikia matumbo yao. Sema amen. Hey, wachungaji wengi wanatumikia matumbo yao. Tusomee kitabu cha Wafilipi sura ya 2 na ule mstari wa 19 hadi wa 21. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 21. Neno la Mungu linasemaje? Tufungulie pale tusomee. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 11. Amina.
Tasoma.
Amen.
Walakini natumaini katika Bwana Yesu
Walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu,
kumtuma Timotheo afike karibu, nifarijiwe na mimi nikiijua hali yenu, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeiangalia hali yenu kweli kweli.
maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeangalia hali yenu kweli kweli,
Maana wote wanatafuta vyao wenyewe,
maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo.
sivyo vya Kristo.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Mtume Paulo anamwambia Timotheo kwamba Timotheo, na kutuma enda kaangalie hali ya watu. Anasema nitamtuma Aje angalie hali yenu, kwa sababu nikiangalia sina mtu ambaye ana nia kama ya kwangu.